Mimi sijaolewa, sijawahi kuolewa na wala siwezi kuolewa. Au ukiniangalia mimi naolewa, niolewe nikimbilie nini?
Bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba uguse alama ya kengele subscribe, utakuwa umenisapoti. Tuendelee kusumbua mjini, tuendelee kutanua mabawa. Isi Mizompa again kama kawa kama dawa. Jamani, niko na ndugu yangu hapa Silva. Silva bwana ana kipengele chake ambacho bado kinamletea shida na hakijakaa sawa. Kwa hiyo nilikuwa naye majuzi hapo na tulienda mpaka kule, niliwapandishia hapo kazi mliona, lakini bado jambo lake kiukweli ni gumu na limekuwa gumu kutokana na kwamba yeye anaonekana kama anafusi maji yapande mlima na ni kitu ambacho kinakuwa hakiwezekani. Mimi pia alinipa homework, alinipa namba ya mwanamke wake kwamba nijaribu kuzungumza naye, nijaribu kumvuta kwamba aje hapa ili nizungumze naye, ikiwezekana nimkutanishe naye, ajaribu kujieleza na yeye, na mimi pia nataka nimuone, kwamba nikimuona tukijaribu kuzungumza naye nitajua mwanamke wake ni mwanamke wa design gani, ili mimi niweze kumshauri sasa kama kutoka kuna uwezekano wa wao kukaa sawa, akae sawa, ikishindikanika basi waangalie namna nyingine ya nini ya kufanya. Sasa mimi nishawasiliana na mwanamke wake, na mwanamke wake yuko spidi kweli kweli. Nilipowasiliana naye akaniambia nakuja, kwa hiyo ikabidi nimpigie simu mshikaji hapa nimuite ili afanye nini, ili aje akutane naye. Umeona? Ya, na hiyo ndio njia ambayo nimeamua kuifanya. Ndio maana nimempigia simu mwanangu, bwana njoo leo mwanamke wako anakuja. Kwa muda huu unavyozungumza naye mwanangu, mwanamke wako yuko njiani anakuja. Umeona bwana? Wacha aje, akifika hapa tutazungumza naye tujue jambo tunaliweka vipi sawa mwanangu. Wewe unatarajia nini? Unategemea akifika hapa nini ambacho kitatokea mwanangu?
Mimi natarajia upokeo uwe mzuri kwa sababu mwanamke nishakosana naye, kwa hiyo siwezi kujua atakujaje. Najua anaweza akaja kwa shari au akaja kwa wema. Kwa hiyo mimi natarajia mapokeo mema. Sasa sijajua atakujaje lakini.
Sawa, lakini unajua katika swala zima la kutenda kosa hakuna mtu ambaye akosei. Ya, ila kwa mazingira ya picha ambayo naiona na hizi story ambazo unanigea za mwanamke wako, yaani inaonekana mwanamke wako ustaarabu hana. Sasa ngoja aje ujaribu kumueleza vile ambavyo utamueleza, lakini kama itashindikana mwanangu, kama sio mwema kwako, mimi nitakushauri mwanangu, achane naye. Usimlazimishe sana ukambembeleza sana ukaforce abakie kwako, alafu baadaye tena itakuja kuwa shida mzee wangu. Kama hakutaki, kama ana dalili za kusema bwana yeye sijui nini, achane naye, muache aende. Mwanamke ukimng'ang'aniza sana kubakia na wewe alafu mapenzi yakiwa yashaisha kwako, inakukosti, itakuja kuwa shida mwanangu. Shansoma eh? Ya, kitu kingine mwanangu, kabla hujafanya maamuzi ya kuwa na mwanamke, next time mwanangu, angalia unakuwa na mwanamke wa design gani. Wanangu, ndugu zangu, vijana wenzangu, masela, kama mwanetu aliamua kufanya maamuzi ya kuoa, kabla haujafanya maamuzi ya kuoa, angalia huyo unayetaka kwenda kumuoa ni mwanamke wa namna gani, familia yake, dini, mtu wa Mungu au mtu wa design gani utaendana naye. Mfuatege hata na historia jamani, ndio mwisho wa siku anatokea mambo kama haya. Kamkuta mchumba kwa dada yake, bana, dada yule anatokea wapi? Mzuri, dada yake yeye mzuri, mstaarabu, shoga yangu huyo. Mwisho wa siku kaoa. Mwisho wa siku hivyo mchumba kila siku anaenda kushoto kwa mchumba wake wa zamani, inakuwa shida. Basi mwanangu sasa nilimpigia simu, acha tumsikilizie asogee, alafu akifika mwanangu, mimi nitakuficha kule hapa, nitapiga naye story mbili tatu, afu nitakuita ili tujue jambo tunaliweka vipi. Basi poa jamani, watu msikilizie mwanamke wake asogee, atakapofika hapa tutaliendeleza jalamba kama kawaida. Kama kawaida jamani, niko na dada yangu hapa. Kwanza kabla ya yote dadangu, nikushukuru sana kwa sababu nimekuita na umeweza kuitikia Wito la japokuwa uelewi nini, hujui nimekuitia nini, na unashangaa tu jamani, kanisumbua sana huyu dada hapa. Oh, zima kamera, zima kamera, sijui nini. Alikuwa hataki kabisa nimshuti, lakini nashukuru Mungu kila kitu kimeenda vizuri. Madamu, karibu.
Asante.
Mimi ndo kama nilivyokuambia, nimekuita hapa na kipengele. Ushaona eh? Na kipengele changu nataka tukiweke sawa. Kama tutafikia mwafaka namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na imani naomba sana ustaarabu wako, utulivu wako, yani unisikilize na ujue nini ambacho nataka tuongee. Kwanza nataka nijue umeolewa?
Nataka unioe?
Hamna. Nimeuliza tu nijue kama umeolewa, yani una mume.
Mbona unahoji habari za ndoa? Tuko mahakamani hapa.
Sasa ujue nini? Kutokana na jambo ambalo nataka nikuelekeze ambalo limefanya kuita hapa. Natakiwa nijue kwanza huyu mtu je, ameolewa ama hajaolewa? Umeona, nataka nijue status yako ya ndoa ikoje. Umeona? Mimi niambie basi, hujaolewa?
Alafu kishajua kama nimeolewa, hiyo status yangu ukishajua utatembea nayo kisha nayo itakufanyia nini?
Ndio nitakwambia sasa nikuitia nini.
Kwanza unanichosha bwana. Unazunguka, hebu naenda kwenye point ulichoniitia hapa. Maana umenichosha mpaka kufika hapa. Ongea, unasemaje?
Sasa ndio maana nimekuuliza una mume.
Mume ndo nini?
Yaani umeolewa?
Kuolewa ndo nini?
Ah, kwa hiyo hujui mume ndo nini na hujui kuolewa ndo nini.
Ah, sio vitu vyangu, wewe nenda tu kwenye point. Au unanichosha.
Sasa mimi kuna kipengele nimekutana nacho. Umeona bwana? Ndio maana nikapewa namba zako, ni bwana mtu mwenyewe ni huyu hapo ndo muhusika, ukionana naye huyu majibu utafanya nini? Utayapata. Umeona bwana? Nimekuita hapa mimi kuna mshikaji nataka nikukutanishe naye. Kwa mimi nilikuwa naomba aje hapo msikilize kwamba yeye anasemaje, alafu ndo tujue je, jambo tunaliweka vipi. Kwa hiyo nakuomba utulie.
Subiri kwanza, huyo mshikaji yani anahusu nini? Yani hiyo story inahusu nini yani? Au huyo mshikaji anasemaje?
Mshikaji unafahamiana naye. Kwa hiyo mshikaji akifika tu hapa utamjua.
Na mimi natakuwa na kibunda.
Mimi sijui sana, ndio maana nimekuuliza umeolewa au hujaolewa. Maana naweza kaja doni hapa kati ya kibunda mezani, wewe tayari una mume. Ndio maana nimekuuliza umeolewa.
Bwana, mimi sijaolewa, sijawahi kuolewa na wala siwezi kuolewa. Au ukiniangalia mimi naolewa, niolewe nikimbilie nini? Niolewe nikose mambo mazuri?
Mwanzo ulijifanya unaogopa kamera, saa hizi nini matashtiti kama yote baada ya kusikia vibunda au si?
Nimesikia kibunda kinakuja.
Basi baridi. Hilo vibe uliokuwa nalo mimi nahitaji uendelee kuwa nalo ni mpaka mwisho. Tuongee fresh, tuelewane fresh. Umeona? Waangolie. Njoo bwana mwanangu tuzungumze hapa. Ah, mshikaji mwenyewe amenikwambia ngo kwa. Sasa huyu ndo mshikaji amenitaka.
Ah, nasikia hadi hilo joto yani kama unanipandisha wazimu.
Vipi tena kama una Wazimu tena?
Ongea.
Wazimu unapanda kivipi sasa? Yaani kabla sijaanza Nimemuita huyu mshikaji si unamfahamu?
Bwana ongea. Namuonaona.
Unamuonaona?
Mm.
Bwana tumekosea mtu.
Ndo mwenyewe ndo mke wangu. Na mwana anapojibu ndo huwa iko hivyo hivyo.
Hatujakosea mtu.
Wewe mtoto wewe kaka subiri.
Hujakosea.
Kasema ndo nani?
Mke wake.
Mke. Toba ya Rabbi, kumbe na mimi na mume na sijui mke wake. Haya wewe umenioa wapi na lini, saa ngapi, shahidi nani? Naomba picha za harusi.
Wewe ni wakunikataa mimi kweli wewe?
Mimi nimeolewa.
Brother, huyu ni mke wangu na nimemtolea mahali tumefunga ndoa.
Wewe mwana tulia bwana.
Kwa hiyo unanikataa mimi kweli?
Mahali 30,000 mahali ulinistiri tu kwa siku ngapi? Ndoa yenyewe ya usiku kama mie mkimbizi, unanifungisha ndoa saa 8 za usiku, nimeiba, nimefukuzwa kwetu. Mwenyewe nilikubali tu sababu siku ile nilikuwa nimekosa kwetu nikalala kwa kweli, kama nakupenda hata sikuelewi. Na hiyo sio ndoa. Ndoa 30,000. Ah, hebu usinichafulie jina bwana, unanishusha brandi. Ah.
Sasa mimi mshikaji alinipa maelezo bwana, mimi na waifu tumetofautiana.
Hebu narekebisha mambo bwana.
Na alichoamua yeye ameondoka nyumbani. So sasa yeye mpaka dakika hii hajui kwa nini umeondoka.
Yaani mazingira yamekuwaje? Sasa kama kweli mshikaji alifikia hatua akatoa mahali akakoa hata kama kidogo, nini ambacho kilisababisha mkaenda tofauti? Maana ananiambia katika kupambana kwake, mwanangu mimi nauza simu Kariakoo, lakini 90% ya pesa zangu anatumia mke wangu.
90% kwa hela ipi?
Yaani hela zake, yani kwamba akiuza simu, yani wewe miamala yote inafikia kwako yani. Lakini
Sasa mimi si mtoto wa mjini, atachije kunipa? Lazima atoe hela.
sasa
Ila kwa hiyo kusema si mahali 30,000, ah, uongo, asinichafulie jina.
na kitu kingine ambacho niambia ni kwamba alishawahi kukukuta na mshikaji, sijui ndio alikuwa ex wako wa zamani, lakini pia wewe na yeye na yule mshikaji mkashirikiana mkampiga huyu jamaa.
Nashukuru Mungu kakimbia, tungemuua. Sapenda kufuatafuata, mimi sitaki anifuatefuate bwana. Nishamwacha bwana huyu, nishamkataa, maajabu hana. Kwa hiyo simtaki.
Sasa
Akiniona sehemu habari za kunivutavuta bwana sitaki. Nitakuwa siku nimpiga tofali la kichwa, mwache.
sababu ni nini yani mpaka mkafikia huko?
Ah, nisiwe tu mnafiki, sijawahi kumpenda bwana. Sio vitu vyangu bwana. Hey.
Amna yani sababu mimi nataka nijue sababu, mbona mwanzo mpaka ulikubali mkawa pamoja. Sasa ghafla ni ya mazingira gani yalitokea hapa kati ambayo yakakufanya wewe yani mpaka ukaamua kufanya maamuzi ya kurudi huko ulikotoka?
Yaani hapo umegusa pale nilikuwa nataka. Huyu bwana usimuone kainamisha bichwa chini kama kondoo, ajifanya mpole. Malaya mbwa huyo. Huyu ukimtambulisha huyu shoga yangu kesho demu wake. Huyu mashemeji anapiga. Ajali mke wa kaka wala mke wa shemeji wala mke wa nani, anapiga. Mtu kama wewe kuweza? Ah, siwezi mwenzangu, kama nijirudie zangu kwa ex wangu. Tukarudisha mapenzi na kaja kuniharibia. Yaani huyu mwache.
Kwa hiyo yani kashaye kutongoza shoga yako.
Na kumlala juu.
Mwanangu ni kweli nasikia.
Na kweli ndoa kazi, ndoa ndoano.
Lakini hata wewe pia ulikiri kwamba kweli ushawahi kufanya kosa.
Yaani
Ya, ushawahi kufanya kosa ambao si ulitembea na mwanamke sio ndugu yako sio nini, afu yeye akajua, ulikiri. Kwa hiyo ndo hilo tu ama kuna mwingine tena huyu shoga yake ambaye ushawahi kutembea naye?
hapana, labda kama anasikia maneno ya watu, ila hamna jingine. Sijawahi kumtendea kosa tofauti na hilo. Hakuna jingine. Nahisi kwa sababu anasikiza maneno ya watu, anasikia hili, mara anasikia hili, ndio chanzo cha kuvunja ndoa, lakini bado nampenda sana. Nampenda. Natamani kuwa naye kwa sababu moyo wangu bado unamhitaji sana.
Hey.
Kwa mwanangu yeye hauko tayari kutengana na huyu dada, si ndio?
Mimi sipo tayari, moyo wangu bado unamhitaji sana sana, kwenye maisha yangu bado namhitaji, lakini sijui kwa nini ananifanyia hivi.
Ah. Hey.
Sielewi mwanamke anapatwa na nini. Na kati mwanzoni alikubali tukafunga ndoa, tukaanza maisha, tukaishi pamoja, lakini leo hii ananikataa mbele ya kamera kweli. Da, kweli wanawake tuishi nao.
Kwa sasa una nini cha kumwambia? Pengine anaweza akakuelewa mwanangu. Hebu jaribu kuzungumza naye, pengine jambo linaweza likaisha. Kwa sababu wewe unaonekana una nia bado unamhitaji. Unasoma. Na ndio maana hata kwa mwanzo unanipa namba, ambia hapa hawezi kuja huyo, mimi namjua, lakini unaona Mungu amejalia amekuja kusikiliza. Umeona bwana? Kwa kama unacho cha kumueleza, kama ulimkosea, muombe msamaha, pengine anaweza akakuelewa, naye binadamu.
Wewe usimponze mwenzako, mwambie msamaha nani. Alafu mwambie ongea haraka haraka bwana, anaongeaje kama kuondoa wakati kicheche sio nani asiofahamika sio kujulikana wapi. Mwambie ongea kwa nguvu bwana. Ah, unanitifua mimi yani hapa nilivyo. Hey. Na wewe napoelekea na
Kiukweli bro, nikwambie kitu kimoja, yaani mimi mwanamke wangu bado nampenda na namhitaji, naomba tu arudi tujenge familia, kwa sababu tushafunga ndoa.
Mm. Hey.
Naomba arudi tujenge familia, bado nampenda sana.
Mm.
Familia ni ya kwake na ndoa ni ya kwake, haina haja ya kuikimbia. Mimi naomba arudi, naomba anisamehe sana kwa yale niliyomtendea hapo nyuma. Unajua binadamu tunakosea,
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu tu ndo aliye pekee mwema. Naomba anisamehe sana, kwa sababu najua hata yeye alipo kuna makosa ameyatenda. Ukihukumu lazima nao utahukumiwa. Mimi naona haina haja ya kunihukumu.
Ah, ache tu nikahukumiwa.
Naomba anisamehe sana, naomba turudi tu tujenge ndoa yetu. Bado namhitaji sana sana. Nakuomba sana mke wangu.
Mm.
Unamsikia lakini mshikaji anazungumza hapo.
Nataka nimjibu. Nirudi nilivyoondoka nilikuaga. Nilikutaarifu kama naondoka. Nisha kukupigia simu kwamba msaada wowote.
Au na shobo shobo zako kunishobokea ukiniona sehemu. Na tabia yako kunifuatafuata sehemu hata nikiwa baa, oa nitakupiga kiti siku. Yaani bwana sikia nikwambie kaka, mimi napenda kama mimi niko black and white. Si mpendi bwana. Kwanza mimi habari za ndoa niliingia tu Mbeya. Kwanza huyu kanipotezea vitu vingi. Umeona sasa hivi navaa hivi mijuba kwa ajili yake. Mimi mwenzangu vinguo vyangu humu. Niende banchi za juu ya meza bwana. Yaani hivyo marafiki zangu tuende visinia si wapi. Sasa ukikaa ndani huyu huwezi kuvaa midela, si minini. Sasa habari si za kuzaa kwanza kunuka mikojo sasa maziwa siwezi. Sina huo muda. Nisiende baa kunywa bia, nisicheze juu ya kiti, juu ya meza. Sasa hivi siwezi. Kwa mimi bwana, yaani kusukudiana na mimi asahau. Na ninachomshauri lakini una sehemu yoyote asinifanyie fujo. Yaani kama anijui, asifanye ananijua. Nitamdhalilisha hata wahenga watu waamini. Mwache.
Kwa sasa hivi yani uko tayari tena kurudiana na mshikaji na uwezi?
Sina hata mpango. Wala hata siwazi, yaani hata akilini hamna kitu.
Kwa maana yake wewe ushalizia kwamba penzi linakufa na ndoa ndo inakufa hiyo.
Bwana mimi sijazaa naye. Mahali yake 30,000, nashukuru Mungu alhamdulillah, sikula kihela chake kikubwa. Anipe tu hiyo talaka yangu nikahangaike nayo mbele. Talaka nginja nginja nikafanya usiku wa talaka mie nikaruke huko.
Yaani usiku wa talaka ukaruke kivipi? Maana yake
Anipe talaka nikacheza bana, nimerudi uraiani. Mimi napenda shughuli kuliko kula. He. Na pambe zangu hizo nakwambia, yani kwanza zinanicheka kwa nini nimefunga ndoa, nawazalilisha, nimechakaa hivi jamani. Mimi wa kuvaa hivi, kufunga milemba hivi. Sio vitu vyangu jamani. Ah.
Mimi naomba jaribuni kufikiria mwanzo ambao mliamua kuwa pamoja na sasa hivi mnaamua yani kutengana tena, hamjali wala hamwazi. Mshikaji anaonekana bado anakuhitaji sana.
Anihitaji tu baba.
Huna nafasi nyingine ambazo kamgea mshikaji mkaishi kama zamani?
Nafasi gani? Sina hata hiyo nafasi. Nafasi niliyokuwa nayo sasa hivi ni kuwaza hiyo nipewe talaka nikafanya usiku wa talaka huko.
Sasa unajua mshikaji anaumia kama hivyo, anakuja na kukuta si mara umekumbatiwa na msela, anajaribu kuongea anapigwa.
Eh? Mbona alikuwa anakumbatia uchochoroni na analeta ushahidi anakataa? Kumbe inauma eh. Ha! Ai.
Kwani shem ulipokuwa unakuja hapo kuna sehemu ulipita ukaonja kidogo?
Sijaonja, yani mimi nipo lele lele muda wote baba. Yaani unapokuja ndo unapokupokea. Mimi unaponiweka ndo unapokaa. Yaani mimi wa asubuhi wa usiku nipo lele lele. Sijalogwa nawe, usinichanganye na usiniojoje masema kwa sababu kushora miguu. Ah.
Kwa una ninja kumwambia za mshikaji, maana mimi sijui hata niongee nini.
Nikuulize wewe.
Yeye alinitafuta na bwana, jaribu kuniombea msamaha kwa wife kama inawezekana basi arudi nyumbani, maana ameondoka tu, sielewi chochote. Kwa kama mshikaji yani asahau kuhusu wewe ama ndo inakuwaje? Maana yeye hapo haelewi ana mke hana mke haelewi.
Kwa hapo alipo ya haya.
Yaani ndo kama hivyo.
Bwana mimi cha kumshauri asahau kuhusu mimi. Kwanza mimi siwezi kutulia. Yaani nimwambie tu leo mimi kutulia na mtu mmoja siwezi jamani. Yaani ndo huruka yangu. Kubaki na bwana mmoja. Ah, mwenzangu inabidi uwe na bwana hata wa saluni, wa nguo, hata kisimu kikiharibika, kucha jamani, kope, hata kwenda kwenye makeup, hata kwenda kwenye shughuli, nguo ile ya kwenda kwenye shughuli, jamani mambo wewe, he, mimi siwezi kutulia na bwana mmoja. Kama ataweza nimpange foleni, shauri yake. Sijali.
Sasa lakini yes ndo mume. Mbona anasema alikuwa anakuacha unaenda klabu, unarudi asubuhi, lakini alikuwa anataka kuulizia. Umeona? Yeye kwa mfano akilizia ni kuishi naye kwa staili hiyo unampokea?
Napokea atalia kila siku.
Kwa unamuonea huruma.
Yaani atalia kila siku, nitampiga matukio, bora hata angeniacha niende.
Mwanangu unamsikia lakini anachokiongea?
Namsikia.
Maneno yake unasikia.
Sababu mwanzoni wakati tunaishi pamoja mimi niliamua kumchukua yeye kama yeye na mapungufu yake.
Ah, useme uliamua kunichukua, mimi sio mzigo bwana. Ah.
Hata kama alikuwa anaenda klabu bila kuniaga, ila mimi niliamua kuishi naye tu. Yaani kila kitu alichokuwa anakifanya mimi niliamua kuishi naye kama alivyo, nikiamini siku moja atabadilika, na najua kuna siku atabadilika, atarudi kwangu. Kwa sababu kama mwanzoni aliamua kuolewa na mimi, najua aliamua kwa sababu ananipenda. Kuna siku atarudi. Na imani kuna siku atarudi kwa sababu bado atakuwa ananipenda. Kwa hiyo mimi bado nampenda sana.
Wewe hapo ulipo saizi una imani kwamba huyu hata akiondoka hapa Atarudi, una hiyo imani?
Na imani kwa sababu bado mi nimefunga naye ndoa.
Lakini umemsikia alichokizungumza, amekwambia kwamba yani anaweza akaishi na wewe, lakini atakupiga matukio mpaka akili kukae sawa. Unajua mwanangu, huyu hapa hajakuficha. Mimi nilichompenda huyu ni kwamba yuko wazi. Hajaficha chochote. Amefunguka. Kama mwanzoni hivi na hivi alibelieve fresh. Ila ameijua tabia yako, hiyo huruma tena imemuisha. Shansoma. Sasa yeye ndo amefunguka hivyo kwamba anaweza akaendelea kuwa na wewe lakini atakupiga matukio kila siku. Basi ndio nilichokiongea.
Bwana msubiri kwanza ninywe maji. Maana mnanitibua.
Kwa mwanangu una uamuzi gani sasa? Yaani mnalimalizaje hili swala jamani?
Bwana, mimi hapa naona kwanza nishachoka. Kuna pambe zangu zinanisubiri huko, tutakwenda kwenye shughuli. Mnavyoniongelesha hapa yani mnanitia wazimu na sielewi. Oh, asikie nikwambie. Mtu wako sikakupigia wewe simu, sikakushtakia. Alipokuita wewe kaje sikakuelezea. Malizana naye mimi bwana, msinisumbue. Mimi ndo naondoka, sina hata habari. Bwana go go.
Mike.
Aka.
No mic yangu. Sio kaondoka nayo shemeji kuna speed.
Eh baba, nenda. Mchanganyiko kupelekewa.
Mwanangu pole sana. Mwanangu pole sana. Yaani mwanangu pole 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 sana. Pole sana mwanangu. Hata sijui niongee nini maana unajua ndio maana nibaki nimeishiwa pozi. Ndugu yangu bwana pole sana.
Asante.
Lakini mwanangu muda mwingine wanasemaga bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Huyu siwezi nikamlaumu sana, lakini huu ndio uhalisia wake. Yeye amefunguka. Shakwambia time na ndoa tena yeye hana. Nzoma aliamua kubadilika kuja kwenye maisha ya kistaarabu kwa sababu yako. Ulivyomchapa kwanza, uliutemea na shoga yake kweli?
Hapana, sija kutembea na shoga yake. Ndio maana nilikwambia mwanzoni kwamba ni maneno ambayo anayasikia kwa watu tu, ila
Lakini huyo wa blaza ni kweli.
Huyo blaza ni kweli, na nilivyotembea naye nilimwomba msamaha na tukaanza maisha upya, nikaamua kutulia kabisa. Sasa nashangaa yeye ameamua kucheat afu ameamua kwenda nje ya ndoa kabisa, akaacha kurudi. Sasa ndo nashindwa kuelewa ni ndoa gani na kati
Mwanangu, si yangu kitu kimoja mwanangu. Hii swala kwa hapa alipofikia mwanangu ishakuwa gumu mwanangu. Sababu hata kama ukisema wewe uendelee tena kumbembeleza huyu uendelee kuwa naye, atakuja kupiga kitu kizito mwanangu. Atakuja kupiga kitu kizito mwanangu. Usiwe king'ang'a mwanangu. Kama ameshakwambia mazingira yake kashaamua kwenda huko, usije ukamfuata tena. Hata ukimkuta na yule mshikaji sio na usimfuate mwanangu. Hebu fanya maamuzi mwanangu, kaa mbali. Sometime moja kumwacha mwanamke unayempenda aende kwa anayempenda zaidi pia ni upendo. Shansoma eh? Kwa mwache aende mwanangu. Mimi nimemuona, nimemsikiza maneno yake na kweli kweli ukisema urudiane naye atakupiga tukio mwanangu. Atakupiga tukio kwa sababu hajali na anaonekana hakuhofi chochote wala hata habari hana. Yaani habari hana, anakwambia ndoa yenyewe tumefunga gizani. Hata picha harusi haijapigwa, sijui hivi na hivi. Ndugu yangu, kama Mungu amekuonyesha mapema uso mwanamke wa wewe kuwa naye, tafuta mtu unaenda naye. Wewe ni mpole, tafuta mpole mwenzio. Lakini pia mwanangu, kama ndo tabia yako kutongoza mashemeji sijui nini, pia mwanangu acha. Kama ulipita sijui na shemeji yako sijui nini, mwanangu badilika mwanangu, hiyo sio picha nzuri. Hiyo sio picha nzuri mwanangu. Hapo kwenye nina balaa lingine lipo. Hivyo hivyo mshikaji katembea na shemeji yake kamtia mpaka na mimba. Nafikiri mwenyewe uliona. Kwa hiyo mwanangu, kama ni tabia yako acha, lakini huyu mwanamke sikushauri. Cha kufanya tu ifanya tu, sijui ndio hiyo talaka utamtumia kwenye message, si tuwafanyeje? Achana na huyu mwanamke, wape ndugu zake taarifa, bwana huyu ameamua kuachana na mimi. Uzuri wake video hii hapa wataiona. Umeona bwana? Au unasema kwani huwezi kuishi bila yeye? Kwa ulizaliwa na yule mwanangu.
Hapana, nitajaribu ila bado moyo wangu unaniuma sana. Kwa sababu unakuta mtu unayempenda anaondoka kwa wakati ambao hukutaka wala kutarajia. Kwa bado naumia sana. Japokuwa nitajitahidi kumove on, lakini bado sana naumia.
Basi mimi na imani hata hii video hii ataiona, basi mpe ujumbe wa mwisho pale kwenye kamera hii, akija kukutana na hii video, yaani ujumbe wako aendeleege kuusikia.
Nimwambie kitu kimoja. Mi nitampenda na nitaendelea kumpenda. Hata awe mbali vipi, bado macho yangu yanamwangalia yeye. Nimefumba macho, sitamani mwanamke mwingine tena. Natamani siku moja arudi na nina imani siku moja nitakuwa naye.
Kwa hata kama ukiwa naye alafu vita zikaendelea na kuchiti hadharani, unamkuta na masela, ukienda na kupiga anashirikiana na hao walikuwa nao. Yaani mwanangu bado tunataka uendelee kuwa mtumwa wa mapenzi mwanangu. Mimi kwa hili jambo jinsi ninavyoliona mwanangu, naomba hapa iwe mwisho. Mimi sikushauri. Mimi nimemwangalia bwana hapa mwanamke wako. Muangalia toka alivyokuja. Nimemwangalia lakini mimi sikushauri mwanangu. Lakini kama kutakuwa na namna nyingine labda unaweza kaelewana naye sawa. Lakini ninachokushauri mimi mwanangu, kaa mbali naye. Tafuta njia yako ya kupita mwanangu.
Sawa, nitajaribu. Nitajaribu kufanya hivyo.
Basi poa jamani, mimi nafikiri tulikuwa wote mwanzo mwisho. Mshikaji wangu hapa maji yashazidi unga. Kwa huyu bibi aliyotoka hapa, mwanangu hana bahati. Sakata la dada aliyepewa mimba na shemeji yake, jamani, naendelea kulifuatilia inshallah.